Mimi kwa jina naitwa Godfrey Mtei, ni mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara wilaya ya Kinondoni. Leo tumehudhuria hapa kwenye mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara kwa ajili ya kudiscuss mambo yetu ya biashara, kero mbalimbali na mafanikio. Kwa hiyo tumefanikiwa sana, mkutano wetu umefana. Tulikuwa na taasisi mbalimbali za serikali, karibu taasisi 7-8, TBS wapo, yani taasisi ni nyingi zilizokuwepo. Pia tulikuwa na watu wa mabenki, tulikuwa na naibu katibu wa Wizara ya Biashara na Viwanda. Mkutano wetu ulioendeshwa na mwenyekiti wa taifa, kanda zote zilikuwepo, taifa zima lilikuwa hapa. Kwa kweli vitu vimejadiliwa ni vingi, ni vingi, siwezi kuvitaja hapa kwa orodha vyote, lakini vingi tumeweka kwenye maandishi na tumewakilisha serikalini. Kero ni nyingi, huwezi kuzitaja hapa, itachukua hata masaa 4-5. Na uzuri tumepata ushirikiano mzuri sana kutoka serikalini. Hilo kwa kweli tunajivunia. Kwa kweli ametufurahisha sana kwa sababu baada ya kusikiliza kero zetu tu wamemwagiza mwenyekiti taifa kwamba wakutane Jumatatu Dodoma kwenda kushughulikia hizo kero. Na amesema mambo mazuri. Amesema vile ambavyo vitakuwa vinafanyika kwa mujibu wa sheria, lakini zile sheria ni vikwazo kwa wafanyabiashara, basi atatumia ushawishi na labda mwenyekiti wetu atakutana na kamati za bunge mbalimbali ili waweze kujadili hizo sheria zibadilishwe au zirekebishwe. Lakini kwa kweli ametukaribisha Dodoma Jumatatu na mwenyekiti wetu amesema ataenda na timu yake. Kwa kweli ni mambo mazuri yanaleta faraja kwa wafanyabiashara. Kwanza sisi wafanyabiashara au si viongozi, tutahimiza wafanyabiashara walipe kodi kwa wakati ili serikali iweze kupanga bajeti zake vizuri. Lakini pia hatutachoka kupeleka kero zetu kwenye taasisi mbalimbali. Kwa mfano mimi wilaya ya Kinondoni napata ushirikiano mzuri sana wa serikali, wilaya, mkurugenzi mkuu wa wilaya wanatusikiliza na milango yao tukienda pale wanatusikiliza sana. Kwa hiyo tutaendelea kufanya ushirikiano nao na kupeleka kero zetu mbalimbali bila uoga, lakini pia tutahimiza watu walipe kodi kwa mujibu wa sheria za nchi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.